Leo tuko katika somo la 10. Niwakaribishe tena, na nilisema ikitokea hauko pamoja nasi katika siku hiyo, ikishafika saa 11 mpaka saa 12, pata hata dharura tu ya dakika 5 10, omba na muombe Mungu akuunganishe na sisi tulioko huku. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukipata tu dharura ya dakika 10, 5, muombe tu Mungu akuunganishe pamoja na sisi wakati tunapoendelea, ili somo liweze kuwa la maana kabisa kwako. Na kiukweli haya masomo unaweza ukayaona ni ya kawaida, lakini yamebeba ujumbe mzito. Kwa wale waliokuwepo jana waliona, na leo ninataka niendelee na sehemu ya pili katika lile somo la jana. Tunaendelea na ile sehemu ya pili. Mada kuu au fungu kuu katika wiki hii ni lile fungu linalosema Eliya akawaita watu, na alipowaita watu akawaambia sogeeni huku. Kisha Eliya akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyobomoka. Bwana Yesu asifiwe. Na mada kuu ya wiki hii, kwa wale ambao mmelipitia hili somo liko kwenye grupu, mada kuu ya wiki hii inasema kuabudu pamoja. Hebu wote semeni kuabudu pamoja. Hiyo ndio mada kuu, kwamba pamoja na kwamba tumejifunza umuhimu ya yale maombi ya mtu mmoja mmoja, tukajifunza yale maombi ya familia, tukajifunza maombi ya kanisani, lakini jana pia tukajifunza hata yale maombi ya kikosi cha shule ya Sabato ambayo yanaweza yakafanyika, na ndio maana walikuwa wakishauri vile vikundi vya shule ya Sabato vipangwe kulingana na mkao wa watu, ila wale walioko karibu, mfano pale kwa Mzee Izungo unaweza ukawa wewe, nikawa mimi, akawa na mtu mwingine aliye karibu pale, kwa sababu ndio watu tulioko karibu pale. Kwa hiyo tukateua katika hizi siku 100, tukateua siku moja ambayo tunaweza tukakutana. Kwa lugha rahisi, tunatengenezewa fellowship katika juma hili, na kuna namna ambavyo Mungu anasema wakikusanyika wawili au watatu, mimi niko katikati yao. Kwa hiyo haijalishi kwamba walioko ni wangapi, ila kusudi lililowakusanya likiwa ni jema, basi Mungu atajibu maombi yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio somo la juma hili. Juma hili tumekaziwa zaidi katika fellowship. Ndio maana Eliya aliwaita Israeli wote pale Karmeli. Alafu alivyowaita pale Karmeli, akawaita kwa pamoja kuja kushuhudia tukio la Mungu kujibu maombi. Na walivyofika, kitu cha kwanza kabisa ambacho kilifanyika ni hiki ambacho nataka ukielewe katika siku ya leo. Alianza kujenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kikubwa kabisa ambacho nataka tukichukue ni ili swala la kujenga madhabahu. Wiki iliyopita tulishughulika na maombi kwamba hauwezi ukaanza kujenga madhabahu kama haujaanza kumwomba Mungu akupe moyo wa kurejea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ndio yaliyoanza. Baada ya maombi kuanza, kisha likaja zoezi la pili la kukusanyika kwa pamoja ili madhabahu ijengwe. Hatutaweza kushinda hata siku moja katika dunia tulionayo kama hatutaruhusu Mungu atujengee uamsho wa nafsi ambao utatusababisha tuweze kujenga madhabahu zilizobomoka. Na madhabahu hizo sasa, ukishamuomba Mungu anakupa uamsho. Na maombi ndio yale tuliyosema jana, sio maombi ya lele mama, ni yale maombi ya kung'ang'ania, yale maombi ya kushikamana na Mungu. Hayo ndio maombi ambayo yanaweza yakakuletea uamsho. Na katika familia Baba akiamka au mama akiamka, familia nzima inaamshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale maombi ndio yanayoweza kutupa nguvu ya kufanya matengenezo, kwa sababu yale maombi tunamuomba Roho Mtakatifu aweze kutujulisha. Ndio maana katika somo la wiki iliyopita, mojawapo ya fungu lililokuwa la muhimu kuliko mengine yote ni lile fungu lililokuwa nasema, uchunguze moyo wangu uone kama kuna njia iletayo majuto, uniongoze katika njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tumruhusu Mungu achunguze mioyo yetu. Na Mungu anapochunguza moyo wako, usiwe mkaidi. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu, kwa sababu kitakachofuata ni kwamba Roho Mtakatifu atakuletea maeneo yanayohitaji kufanyiwa matengenezo. Shida inakuja pale ambapo Roho Mtakatifu akishakuletea maeneo ya kufanyia matengenezo, yakigusa maslahi yako ya kimwili, basi moja kwa moja unaweza ukapingana naye. Na hapo sasa tunaingia katika swala la kupingana na Roho wa uzima. Na ndio maana ni muhimu sana, hata Yesu alisema tusijielekeze zaidi katika kumkufuru Roho, kwa maana yeye hutujulisha mambo yale ya siri ya ndani na kutuonyesha namna ambavyo tunaweza tukafanya matengenezo. Ndio kitu ambacho natamani tukielewe kuliko vingine vyote katika maisha yetu, kwamba ukishaanza kuomba yale maombi ya kung'ang'ana, alafu Bwana ukamruhusu Bwana uchunguze moyo wako, Bwana ataweka kila kitu bayana, na hakiweki kwa mtu mwingine, anakiweka kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo akishaweka kila kitu bayana, usikubali shetani akuletee wazo la kupingana nacho. Na ukishaona Roho amekufunulia, unaanza kuhisi kila ukitembea kuna hatia inakusumbua. Mshukuru Mungu kwa sababu hapo unaanza kurejea madhabahuni. Kwa hiyo Roho akishakufungulia, ukishaomba Roho uchunguze moyo, alafu Roho akakufunulia yale ambayo unatakiwa kuyarekebisha katika maisha yako, hapo ndipo tunapoanza sasa kutengeneza madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwezi ukatengeneza madhabahu kama haujaonyeshwa ni nini kilichobomoka katika madhabahu. Lazima Mungu akuonyeshe kilichobomoka katika madhabahu, na anakuonyesha kupitia Roho Mtakatifu. Lakini pia anaweza akakuonyesha kupitia watumishi wake wanapokuwa wakihubiri. Mhubiri akagusa dhambi fulani ambayo inakutafuna na ukaijua, hapo ndio muda wa kuanza kujenga madhabahu. Kwa maana kwamba Mungu anachofanya cha kwanza ni kukujulisha hali ya madhabahu yako wewe mwenyewe binafsi. Alafu akishakujulisha hali ya madhabahu yako, namba mbili sasa, anakupa nafasi ya kutengeneza madhabahu. Madhabahu inapokuwa ikitengenezwa ndani ya moyo wako, ukimaliza kuitengeneza madhabahu, Mungu sasa anakujibu kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Moto unashuka kutoka mbinguni, kwa maana kwamba moto ni ishara ya Roho Mtakatifu. Hivyo Roho Mtakatifu anatawala katika maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa somo la wiki hii linaonyesha fellowship, hebu tuanze na kitabu cha Malaki sura ya 4 fungu la 5. Malaki sura ya 4 fungu la 5 anazungumzia ujumbe wa Eliya. Eliya alikuwa ndo central figure katika suala la madhabahu. Yaani huwezi ukazungumzia madhabahu, kurejea madhabahuni ukamwacha Eliya. Kwa hiyo sasa Eliya tunampata kama ni central figure katika ujumbe wetu wa kurejea madhabahuni. Tumtafute Eliya wa nyakati tulizonazo, anazungumzwaje katika maandiko? Na ndipo sasa ukichunguza maandiko unakuja kugundua kwamba Eliya ametajwa kwa uzuri sana katika kitabu kile cha Malaki sura ile ya 4 fungu la 5. Tusipohubiri ujumbe wa Eliya, dunia itapigwa kwa laana, alafu na sisi hatutasalimika. Sasa huo ndio ujumbe wa Eliya katika zama zetu. Malaki ni nabii aliyeibuka miaka mingi baada ya Eliya. Malaki anaonyesha katika siku za mwisho ataibuka Eliya ambaye atarejesha mioyo ya watoto kwa baba zao na mioyo ya baba kwa watoto wao. Ni huyu Eliya ambaye sasa tunamtafuta ili tuweze kujua ni yupi. Eliya wa Agano la Kale alikuwepo, na yeye huyo Eliya wa Agano la Kale alitumwa na Mungu baada ya wana wa Israeli kumwacha Mungu, na wao wakaamua sasa kwenda kuabudu miungu ya Baali na Ashteroti, wakamwacha Mungu kabisa. Na hivyo Mungu anamtuma Eliya, na anapomtuma Eliya ili kwamba Eliya aweze kurejesha watu ambao wamemwacha Mungu wao. Turudi hapa kwa Malaki, kurejesha mioyo ya watoto kwa baba na baba kwa watoto.
Ya watoto kwa watoto.
Madhabahu ya familia yako imebomoka, watoto hawakusikilizi, wewe wasikilizi watoto. Kazi ya Eliya ni kuwarejesha watu wakutane, kuleta mahusiano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kazi ya Eliya kama mchungaji, kama mzee wa kanisa ni kuhakikisha tunarejesha mahusiano ya washiriki wasigombane. Kazi ya mchungaji ni kuhakikisha analeta umoja wa mtaa, kwa sababu hiyo ndio kazi ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo lazima tuifanye hiyo kazi katika hizi siku 100 ili Mungu aweze kujibu. Na ndio maana nilianza kusema lazima tuanze kuyajenga madhabahu. Sasa Eliya wa zama zile tulijifunza jana kwamba yeye alitengeneza mioyo ya Israeli akawaleta tena na wakawa tayari kukutana na Mungu wao pale Karmeli, baada ya kuwaambia ili Mungu aweze kukutana na sisi tutengeneze madhabahu, alafu yeye aje katika moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kanisa hili haliwezi kukutana na Mungu kama hali za watu watakuwa na madhabahu zilizobomoka katika mioyo yao. Lazima tutengeneze madhabahu ambazo ni imara ili Roho Mtakatifu apate makao. Hiyo ilikuwa kazi ya Eliya. Tulijifunza. Kwa hiyo Eliya alionekana kama mtu halisi. Waingereza wanasema alikuwa literal Elijah, yaani Eliya mwenyewe alionekana katika Agano la Kale. Tukaangalia mtazamo mwingine, Eliya anakuja kuonekana katika Agano Jipya, na wanafunzi wa Yesu wanamwambia, wewe unajiita ni Masihi, na sisi tuliambiwa kwamba kama vile Eliya alivyotengeneza njia ndipo Bwana akakutana na Israeli pale Karmeli, hata wakati Masihi atakapokuja lazima Eliya atangulie atengeneze njia ili watu wakutane na Masihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akawaambia, Eliya amekwisha kuja, lakini ninyi hamjui, akimzungumzia Yohana Mbatizaji. Kwa sababu wakati Zekaria anaambiwa jinsi ambavyo Eliya angekuja, Zekaria katika maono yake aliambiwa kwamba Yohana atazaliwa kutoka katika tumbo la Elizabeth, mke wa nani? Mke wa Zekaria, na neno linasema atakuja katika roho ya nani? Ya Eliya. Sasa watu hawakujua, na wakati anakuja huyu hawakuelewa. Yohana akazaliwa, akaanza kutengeneza njia ya Bwana, watu wakaandaliwa, mapolisi wakaja wakaambiwa waridhike na mshahara yao, wakaja Mafarisayo nao wakapewa vya kwao, na Yohana anasema shoka limewekwa katika mti, na Yohana akawa ametengeneza njia ya Bwana. Kwa hiyo Eliya wa pili ambaye tunamsoma, ambaye alirejesha mioyo ya watu kumpokea Mwokozi, alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mtazamo huu wa pili. Tusome kidogo ujio wa Eliya wa Agano Jipya, kwa sababu tuna Eliya wa Agano la Kale, literal Elijah, ambaye ni Eliya aliyerejesha Israeli ambayo ilikuwa imepotoka kabisa, akairejesha na akawaelekeza kujenga madhabahu, na walivyojenga madhabahu ndipo Mungu akaja.
Alafu tunamwona Eliya mwingine ni Yohana Mbatizaji, yeye ametangulia akawaambia watengeneze madhabahu. Ndio maana anasema wala rushwa, ridhikeni na mishahara yenu. Tunaona madhabahu ilivyokuwa inajengwa ili wakutane na Yesu. Sasa tukitaka kumpata huyu, hebu tusome
Zamani za Herode mfalme wa Wayahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria,
hapo hapo. Alikuwa akiitwa Zakaria.
wa zamu ya Abiya.
Unamuona kwamba huyu ni Zakaria kuhani. Endelea.
Na mkewe alikuwa mojawapo wazao wa Haruni, jina lake Elizabeti.
Ndiyo. Elizabeth.
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu,
Wote wawili walikuwa na haki, walikuwa ni watakatifu,
wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama.
walikuwa ni wacha Mungu, hawalaumiki.
Nao walikuwa hawana watoto,
Hawakubarikiwa kupata watoto licha ya hiyo changamoto ya utasa.
maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana.
Elizabeth alikuwa tasa. Wameshazeeka mno.
Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyo desturi ya kuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba.
Ndiyo. Ndiyo. Alikuwa kwenye zamu siku hiyo, mzee wa zamu.
Na makutano ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba.
Walikuwa wako nje.
Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza. Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamwingia.
Ndiyo.
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume.
Usiogope Zakaria. Anasema kwamba maombi, sikilizeni hapa, kumcha Mungu kunalipa, kuvumilia kunalipa. Hawa tumeambiwa walikuwa ni waelekevu kabisa, walikuwa wako upright, lakini wameishi mpaka maisha ya uzee hawana mtoto, lakini siku zote walikuwa wakimwomba Mungu awape mtoto.
Amen.
Na Mungu tunaona, yaani ndio maana anasema ni shida gani wewe unayoililia na kwa nini unakata tamaa mapema hivi? Usikate tamaa. Huyu naye ni kama Ibrahimu na Sara, uzeeni kabisa, wana malaika anawatokea. Na siku yoyote, jambo lolote, naomba nilizungumze kwa msisitizo, siku yoyote, jambo lolote ambalo lina misheni ya Mungu katika maisha yako linaweza likazuia vitu vingine mpaka misheni ya Mungu ikamilike. Kwa sababu hapa alikuwa anatafutwa Yohana mzaliwa wa kwanza ambaye atabeba jukumu kubwa la mambo ya wokovu. Kwa hiyo lazima Yohana awe stumbling block kwa watoto wengine. Kwa hiyo sio kila kinachotokea maishani mwako uite ni mkosi. Kila kinachotokea maishani mwako ukasema ni balaa. Ni mission ya Mungu inatakiwa ikamilike katika maisha yako. Unachopaswa ni kuendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu endelea kusoma.
Jina lake utamwita Yohana.
Anamwambia utamzaa mtoto, jina lake utamuita Yohana.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake,
Amepewa tangazo la kupata mtoto na jina amepewa. Wamemkatia na jina. Hebu endelea.
kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo,
Hata kunywa divai wala
naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
toka tumboni mwa mama yake. Akina mama chukueni hii hapa. Ugomvi kwenye ndoa ukiwa na ujauzito unamfukuza Roho Mtakatifu. Ndio maana hata Samson Mungu alianza kutoa maelekezo mapema. Hapa tunaona kwa Zekaria Mungu anaanza kutoa maelekezo mapema. Unazaa vitoto vitukutu, unajiuliza kwa nini? Wakati ukiwa mjamzito ilikuwa ni ugomvi mwanzo mwisho. Ukiwa muombaji, huo ukorofi unapotea. Angalia haya maisha yao, walikuwa wanaaminiwa katika utakatifu, na sasa kwa kuwa mama ni mcha Mungu, mtoto atakayekuwa tumboni Atakuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Waombeeni watoto wakiwa tumboni.
Amen.
Haleluya. Na anayeandaliwa kuwafanya watu wajenge madhabahu sasa ni wale waliorudi nyuma, kurejeshwa ili sasa waanze kujenga madhabahu. Mtu akirejeshwa ina maana alikuwepo akarudi wapi?
Naye atatangulia mbele zake.
Atatangulia mbele za Bwana.
Yeah. Katika roho ya Eliya.
Katika roho ya nani?
Ya Eliya. Na nguvu zake.
Na nguvu za nani? Za Eliya.
Za Eliya. Ili kugeuza mioyo ya baba.
Ili kugeuza mioyo ya baba
iwaelekee watoto.
Iwaelekee watoto.
Na kuwatilia waasi akili za wenye haki.
Na kuwatilia waasi akili. Unaelewa maana ya kuwatilia waasi akili? Ni mtoto huyo toka tumboni ameongozwa na Roho, ameahidiwa, pamoja na kutokuwa na imani kwa baba, kwa sababu baba hakuamini kwa uzee aliokuwa nao, na akaambiwa kwa sababu hujaniamini utakuwa bubu mpaka siku utakaposikia kilio cha mtoto. Na kweli jamaa akawa bubu. Anatoka kule amepatwa na nini? Hamna cha kusema. Mungu kuna wakati anafanya siri, asipate cha kusema kabisa mpaka mtoto, kwa sababu mtoto amekuja kwa mission na ameambiwa atakwenda katika roho ya Eliya. Na lile lile ule ulisoma katika Malaki, anasema katika siku za mwisho atakuja Eliya ambaye ataielekeza mioyo ya watoto kwa baba na mioyo ya baba kwa.
Geuza kwa watoto, kwa watoto.
Sasa naomba tuelewane vizuri hapa. Nini ninachotaka tukielewe katika somo hili ni kwamba Eliya wa kwanza alikuwa ni mtu binafsi. Eliya wa pili ambaye amekuja kama Yohana Mbatizaji alikuwa ni mtu binafsi, na kazi zao zote tunaona walirejesha.
Mtu sawa.
Sasa huyu Eliya wa tatu ndiko ambako somo langu limejikita katika siku ya leo, ambaye tunapata tafsiri ya siku za mwisho. Kwa hiyo unaponisikiliza, muombe Mungu akusaidie ili tuweze kuipata hii kazi ya huyo Eliya.
Amen.
Eliya wa kwanza alifanya kazi kwa uhakika kabisa, kweli si kweli?
Ni kweli.
Alikuwa anategea? Ha?
Hapana.
Eliya wa kwanza hakutegea. Alipoambiwa nenda Karmeli akaenda. Alipoambiwa kajenge madhabahu akaenda kujenga madhabahu. Hakutegea kabisa. Eliya wa pili, Yohana Mbatizaji, alitegea? Tunamuona anaishi kwa nzige na asali na yuko pale katika mto Yordan kubatiza watu ili watu waache dhambi zao, na aliifanya hiyo kazi mpaka uaminifu wake ukagharimu kichwa chake kukatwa. Alimfuata Herode akamwambia, umemchukua mke wa Filipo, haitakiwi wewe kuishi na mke wa mtu. Mke wa Herode kwa kuwa alikuwa anaishi maisha ya ikulu, akaona anaingiliwa, ndio akakiomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo ukweli wa Yohana Mbatizaji, ukweli wa Eliya huyu wa pili ambaye anatembea na roho ya Eliya, yeye kichwa chake kilifyekwa kwa sababu ya uaminifu. Sasa swali, huyu Eliya ambaye sasa anakuja kurejesha mioyo katika zama tulizonazo ni nani? Na hii nimeichukua kutoka kwenye Biblical Research Institute ya Seventh Day Adventist, inaitwa BRI. Anasema sehemu ya unabii wa Malaki ulitimizwa katika huduma ya Yohana Mbatizaji, lakini utimilifu wake utakamilika wakati wa ujio wa Kristo mara ya pili. Mtazamo mfupi wa kimuhtasari wa kitabu cha Ufunuo hutuonesha mambo yafuatayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ndio nataka tuelewe leo kwamba sehemu ya kwanza inatimizwa kwa sababu Eliya alikuja kama Yohana Mbatizaji akarejesha mioyo wakati Yesu anazaliwa, na sisi ndio maana tuko hapa leo hii, ni kwa sababu ya huduma ya Yohana kumwandalia njia Yesu Kristo ya kuja. Sasa kuna huyu Eliya ambaye anakuja na roho ya Eliya wa sasa, ambaye tunaambiwa anapokuja huyu lazima aandae njia kwa ajili ya marejeo ya Yesu Kristo mara ya ngapi? Huyu Eliya anapaswa asiwe mwoga, kwa sababu tunamwona Eliya wa agano lile la kale hakumwogopa Yezebeli wala mfalme, hakuogopa kufa, bali alimwambia wewe ndiye mtaabishaji wa Israeli. Tunamwona Eliya ambaye tunamwona Yohana Mbatizaji anayetembea na roho ya Eliya katika Agano Jipya, anamwambia Herode mtawala kwamba wewe ndiye unayesababisha haya yote yatokee. Wote wamepambana na watawala, na akamwambia wewe umechukua mke wa mtu, mrudishe. Ni Eliya ambaye anasimama na kuisema dhambi ya mtu bila kupepesa macho, lakini katika uhalali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla Eliya hajaanza kazi, mara zote kuna kuaga na watu ambao wanajiita ni maelia wa uongo, kwa sababu hata pale Karmeli wale manabii wa Baali walikuwa wakiwaambia watu kwamba Baali ndiye Mungu wa nini? Wa kweli. Kwa hiyo walikuwa ni maelia wa uongo. Kwa hiyo lazima wapate kitu cha kutoa mioyo ya watu kutoka kwa Mungu wa kweli wa Israeli wapeleke kwa Mungu wa uongo. Hata katika zama tulizonazo kuna watu ambao wanawatoa watu kumwabudu Mungu wa kweli wa Israeli wanapeleka kwa Mungu wa uongo. Na ndio maana nimesema nitajikita sana hapa. Sasa hebu angalia, utanisomea kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 13 fungu la 13. Ujio wa Eliya wa uongo katika zama zetu utakuwa tofauti na ule wa Eliya wa uongo katika zama za Karmeli. Ujio wa Eliya wa uongo utasababisha moto kushuka kutoka mbinguni. Ni nini shetani anachocheza nacho hapa? Unajua pale Karmeli shindano lilikuwa kuruhusu moto kushuka kutoka wapi? Kwa hiyo shetani naye ameiga sasa, ili kuwapoteza watu wanaomwabudu Mungu, atawezesha hata moto kushuka kutoka wapi?
Kutoka mbinguni.
Hebu soma sasa katika kitabu cha Ufunuo 13:13 anasemaje?
Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Ndiyo. Sasa kabla Eliya wa siku za mwisho hajaingia kazini, lazima Eliya wa uongo kuwepo na uamsho mkubwa wa Eliya wa uongo. Je, sasa hivi hamjaona ishara na miujiza mingi?
Yeah.
Hamjaona watu wakipewa mambo mengi ambayo yanaweza yakawaharibu kutoka kwa wao wanaojiita manabii na mitume? Wanapata wapi nguvu hizi? Ufunuo 16:14 anasemaje? Ufunuo 16:14, wanashusha moto kutoka mbinguni. Kwa hiyo kuna hatari ya kanisa letu kuingia katika wimbi la kuamini ishara na miujiza ambayo itasababisha watu wa Mungu wapotee. Hebu endelea kusoma.
Hizo ndizo roho za mashetani
Hizo ndizo roho za mashetani zitokazo na kuwaendea
zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Ishia hapo. Pale Karmeli kulikuwa kuna vita kati ya manabii wa uongo na Eliya. Eliya akisimama kama nabii wa Mungu, alafu wale kina Baali na ni manabii wa Baali wakisimama kama manabii wa Baali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kulikuwa kuna vita kati ya Mungu wa ukweli na Mungu wa uongo. Ni nani atakayeshinda? Mungu alishinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yeah.
Kwa hiyo huyo Eliya wa zama za mwisho ambaye tunamzungumzia leo, yeye naye atakuwa na jukumu kubwa hivyo hivyo. Yeye lazima amfunue Mungu wa ukweli, lakini hawa lazima wamfunue Mungu wao wa uongo. Alafu kinachofuata ni vita, na hiyo ndio inayoitwa siku kuu ya namna gani?
Huyo Eliya wa uongo sio mtu mmoja, bali ni movement ya waasi wakidai kuwa na roho ya Eliya, wakifanya miujiza ya uongo kwa kutumia roho za mashetani. Mmeshanielewa sasa? Kwa hiyo kumbe Eliya wa Agano la Kale alikuwa ni mtu, Eliya wa Agano Jipya alikuwa ni mtu Sasa huyu Eliya atakayekuja kupambana na hii movement ya hizi roho tatu za uchafu ambazo ni mnyama, joka na nabii wa uongo, ni watu walioitwa maalum na Mungu ambao watakuja nao na zana zao tatu zinazoitwa ujumbe wa malaika wangapi?
mmoja. Tatu.
Kwa hiyo sasa hivi Mungu anayo movement na shetani anayo movement. Sasa ukimtafuta Eliya kama mtu binafsi utampata, lakini ukimtafuta Eliya sasa kama kundi la watu unampata. Kwa hiyo ili kundi ni kundi la watu gani? Ni wewe na mimi. Kwa hiyo hatutarajii kwamba wewe ndio uandaliwe, bali tunakutarajia wewe uvae viatu vya Eliya alafu utoke kwenda kuwapa waasi akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa swali langu Mzee Izungu ambalo nataka niulize, tunaweza tukawa na sifa ya Yohana Mbatizaji kumwendea mtawala na kuhatarisha kichwa?
Shida.
Kuna watu walisema siku hizi dunia imeingia kanisani. Ukiitafuta dunia kanisani unaipata. Sasa kwa bahati mbaya sisi ndio tumeandaliwa, na ili tuandaliwe sasa tuna mambo ya kufanya. Kuna wakati ya mambo yanakuwaga magumu sana. Mungu anatusubiri tufanye kazi, lakini sisi tumechepuka. Kwa sababu lazima umuelewe nabii wa uongo ni nani, lazima umuelewe joka ni nani, na lazima uelewe mnyama ni nani, kwa sababu hao ndio wale manabii wa Baali pale Karmeli. Kwa hiyo Eliya alikuwa akipambana nao akiwafahamu, na kazi yao ilikuwa kuwatoa watu wa Mungu. Na nabii wa uongo kazi yake anayofanya sasa hivi ni kuambia watu sheria ya Mungu imegongomelewa msalabani. Ndio kazi ya nabii wa uongo anayofanya, ni kuambia watu waamini manabii na wafalme, ni kuambia watu waamini mafuta. Kwa nini aitwe nabii wa uongo? Anajiita yeye ni mtumishi wa Mungu, lakini unabii anaotoa sio wa Mungu. Anakuwekea mafuta na chumvi, unamwacha Yesu. Kumbuka lile somo letu la birika, unamwacha Yesu, anakuwekea hivyo vitu hapo. Sasa lazima uende ukasimame kwenye viwanja upaze sauti na kusema huyu ni nabii wa uongo, kwa sababu Biblia haisemi hivi. Nani anayeweza kuhatarisha kichwa kwa watawala? Ni nani ambaye ana roho wa Mungu toka tumboni mwa mama yake ambaye anaweza akasimama kama Eliya? Hao ndio ambao wanasimama wangapi?
Watatu.
Ambao sasa mimi na wewe ambaye ni movement ya Eliya wa siku za mwisho, tunatakiwa tuandae njia ya Yesu aje mara ya pili. Kazi ya Eliya wa uongo hutupeleka katika utume wa siku za mwisho wa Eliya wa kweli, kama ilivyoelezwa kwa kifupi katika ujumbe wa malaika watatu. Kwa hiyo wakati Eliya wa uongo anafanya kazi ya kunyofoa watu wa Mungu na kuwaweka mahali ambako watapata shida, Eliya anatakiwa awaite Karmeli ili sasa asimame nabii wa uongo, asimame na nabii wa ukweli, asimame Eliya wa ukweli, asimame na Eliya wa wapi? Ili wale waliochukuliwa warejeshwe. Mcheni Mungu na kumtukuza.
Hii neno kumcha Mungu kwa Kiingereza ni fear of God. Kiswahili chake kizuri ni hofu ya nani?
Ya Mungu.
Sasa kama unaongea uongo, unakula rushwa, haya vyote Mungu alivyovisema kwenye Biblia huvifanyi, una hofu ya Mungu? Turudi huko kwenye zaka na sadaka, ndio basi kabisa. Kwa hiyo hatuna tofauti na watu wa dunia, ila anasema cha kwanza ni kumcha Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini sasa?
Imekuja.
Imekuja. Hukumu ya upelelezi. Endelee, msujudie yeye aliyezifanya mbingu na nini?
Na nchi.
Na bahari na vyote vilivyomo.
Chemchemi na nje.
Unaposema swala la kumsujudia Mungu, umeshaigusa Sabato hapo ndani. Unaposema swala la hukumu, umeshaigusa sheria ya Mungu hapo ndani. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo lazima uhakikishe vitu hivi viwili vya msingi unavielewa. Ujumbe wa malaika wa kwanza, Mzee Izungo, ni wa kwangu mimi na wewe. Huo ndio ujumbe wa kujenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishamaliza huo ujumbe wa kujenga madhabahu, ndipo sasa unapewa ujumbe wa pili wa kwenda. Unapata nguvu za kwenda. Hivi hivi uendi, miguu itagonga hivi. Ukikutana tu na mkuu wa wilaya tayari magoti yashagongana. Paulo anasimama mbele ya, unamkumbuka alisimamishwa mbele ya Agripa? Alitetemeka. Tena hapo hapo anamwambia Agripa inabidi ubatizwe. Agripa akamwambia, unafikiri kwa maneno yako machache unaweza ukanibatiza mimi? Watawala hatuwezi kuwaendea, na tukiwaendea tutaenda kuwapaka mafuta na uovu walionao. Lazima tukawapake mafuta, tafuta favor na kuambia uishi milele. Lakini naomba niwaambie watumishi wa Mungu mliokusanyika katika ibada ya siku ya leo ya maombi, ujumbe wa malaika wa kwanza unatuhusu kabisa, kwa sababu anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini?
Imekuja.
Huwezi kwenda kuwaambia watu huu ujumbe kabla hauja kutengeneza wewe. Kwa hiyo kumcha Mungu ni pamoja na kutii kila anachokisema, kumtukuza ni pamoja na kumuinua, lakini tuelewe saa ya hukumu yake imefika. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Frankly speaking, ninaongea kwa urahisi kabisa. Msujudieni yeye aliyefanya nini?
Aliyefanya mbingu na nchi.
Mama, hivi kweli mtu aliyeajiriwa serikalini alafu akaambiwa Jumamosi usipokuja kazini kazi yako imekufa, atakwenda kazini au atakuja kanisani? Ha? Ni nini kimesujudiwa? Kazi, si ndio?
Yeah.
Unaona tulivyo kwenye wakati mgumu.
Yeah.
Tunatokaje? Ndio maana tukihubiri Mzee Izungo tunaishia watu watano. Tena hapo kwenye baraza mshapigana na wengine washakuazika. Yaani kuna unayembatiza lakini kuna mwingine huku wakwenda kupiga wito wa kubatizwa naye. Au amgombanaji kwenye hayo mambo. Mimi nimeona kila nilipokuwa nikikaa vikao, yaani mnagombana, mtu mmoja tu kelele kwamba nyanya zilinunuliwa kisado, anataka kujua matumizi yake. Kisado cha nyanya kimenunuliwa, halafu ikaonekana sijui mchuzi wa siku hiyo haukuwa imara, ikaonekana wale wapishi walibeba wakapeleka wapi? Sasa hapo wapishi wanagoma kuja kupika, lakini huku mwazini anakomaa.
Nilitoa hela ya kisado, mchuzi kwa nini umekaa hivi? Kuna roho wa Mungu hapo? Haya mambo ni magumu lakini mepesi. Msujudieni yeye aliyefanya mbingu na nini?
Na nchi.
Kwa hiyo naishia hapo. Eliya ili aweze kuwatoa Israeli waende kazini, ilibidi kwanza awaambie wajenge nini? Eliya ili aweze kupata watu watakao waua manabii wa Baali, ilibidi kwanza watengeneze madhabahu. Haleluya!
Amen.
Hufi, hutakufa hata kama utagoma kusujudia hicho unachokisujudia. Nilikuwa mwalimu kwa muda wa miaka 3 kabla sijaingia kwenye uchungaji. Hivi vitu nilikutana navyo na nimekuja kugundua bora uwe mtumwa kwenye kazi ya Mungu. Mishahara haitoshi, hata hii ya kwetu kabisa haitoshi. Yaani unaupokea mshahara ulishaisha. Tena ikitokea umecheleweshwa hata siku 5, unapita hivi mkononi unauona huo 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 unaenda, alafu unarudi tena kwenye duka kwenda kukopa sukari na chumvi. Ndio maisha tulionayo, na lazima tumuombe Mungu atusaidie. Sitaki niwachoshe, nimepitia tu sehemu ya kwanza, na hii wiki tutashughulika na hii. Nimezungumzia ujio wa Eliya wa uongo ndio unaotangulia, na mkitaka kujua tuko katika siku za mwisho sasa hivi, miujiza yote inayofanyika ni kazi ya manabii wa Baali. Yaani kabla hajajitokeza Eliya wa ukweli, anatangulia kwanza Eliya wa uongo ili awarudishe watu wa Mungu kwenda huko. Ndio maana watu wanakimbilia kwa Mwamposa, sio wanakimbilia wapi wapi wapi. Hiyo ni kazi ya Eliya uongo. Na huyu tumeambiwa atakuwa na roho tatu za shetani, na tunaona wote wako huko. RC nao wameleta charismatic, Lutheran wameleta wakatashauri, uamsho huu. Alafu sisi ndio tumesinzia, tumesinzia kabisa, tuko tunafukuzana. Jana fungu langu la muhimu kabisa ndio lisema ni lile, angalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulevi na ulafi na masumbufu ya maisha. Ulevi nikawaambia jana, sio pombe. Pombe inalewesha sawa, sio pombe tu, ngoja niweke hiyo tu, ila kuna ulevi wa mpira, kuna ulevi wa karata, kuna ulevi wa siasa. Mtu anaamka asubuhi mpaka jioni ni kujadili tu, mbunge fulani amesema, mbunge fulani amesema, rais amesema, Trump amesema. Ndio hivyo viko hapo, sio Yesu kasema. Ulevi, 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 ulafi, ulafi wa madaraka. Yaani mtu atosheki, ni kama unampa tonge ile anataka kulishikilia lingine hapa, ameshika hivi bado anataka mwenyekiti wa kijiji hapo, anataka sio aingie kwenye kamati gani, ameshika hivyo hivyo, ulafi. Ila wasabato wengi watakako kukamatiwa na kushikwa kabisa na kusetwa chini ni kwenye masumbufu ya maisha hayo, na hatuwezi kujenga madhabahu kama hivyo vitu vitatu ambavyo Yesu alivisema hatujavitupa, ili tuweze kwenda naye sambamba. Mungu awabariki sana.